Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako nami Pastor Myamba. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo ambayo ni Ijumaa, ambayo huwa tunaenda mbele za Bwana kwa kumshukuru yeye. Na kabla sijaenda kusema neno, ninaomba niombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, ninakushukuru sana kwa rehema nyingi na neema. Asante kwa mkono wako unaendelea kutuatamia, nguvu zako zinazoenda kutulinda, uwepo wako mfalme wa amani ambao tayari umetufunika mahali hapa. Tunakushukuru kwa vile ambavyo Mungu umedhihirika kwa uweza wako na nguvu zako na moto wako. Baba, ninaomba kwa ajili ya kila anayenisikia wakati huu, ukampe neema na kibali katika jina la Yesu. Ninaomba Roho wa Bwana, kila anayenisikia ukampe sikio la usikivu na utulivu katika kuelewa mambo yote, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, amen. Basi leo tunaenda kusoma katika kitabu cha Zaburi. Kabla ya Zaburi tusome kitabu cha Yeremia sura ya 33 na ule mstari kuanzia wa 10. Maandiko yanasema hivi: Bwana asema hivi, katika mahali hapo ambapo mnasema kwamba ni ukiwa, hapana mwanadamu wala mnyama, naam, katika miji ya Yuda na katika njia za Yerusalemu zilizo ukiwa, hazina mwanadamu wala mwenyeji wala mnyama, itasikikana tena sauti ya furaha na sauti ya shangwe, sauti ya bwana harusi na sauti ya bibi harusi, sauti yao wasemao, mshukuruni Bwana wa majeshi, maana Bwana ni mwema, rehema zake ni za milele. Na sauti zao waletao sadaka za shukrani nyumbani mwa Bwana, kwa kuwa nitawarudisha wafungwa wa nchi hii kana kwanza, asema Bwana. Tunaona maandiko yanaeleza ya kwamba itasikikana tena sauti ya bibi harusi na sauti ya bwana harusi. Anasema pale mahali ambapo panaonekana hapafai, mahali ambapo panaonekana kama palipoteza tumaini, patasikikana tena sauti ya bibi harusi na sauti ya bwana harusi, sauti ya wao wasemao, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema na rehema zake ni za milele. Anasema na wale wazishikao sadaka zao za shukrani nyumbani mwa Bwana. Tunaona maandiko yanaeleza kwa habari ya shukrani na vile ambavyo watu wataenda kwa shukrani. Tumekuwa tukiangalia hata katika kile kipindi cha Yesu, tunaona Yesu aliwaponya wale wakoma, halafu akawa anatarajia sauti za wanaokuja kushukuru, sauti za wanaosema asante. Anasema zitasikikana katikati ya watu. Matarajio ya Bwana pia kuzisikia hizo sauti katikati ya watu, kwa sababu tayari amekwisha kutenda mambo ya ajabu. Kwa hiyo tunaona mkono wa Bwana uko juu sana kuweza kututendea mema yote, na tunaendaga vile vile mbele za Bwana kila siku ya Ijumaa kumshukuru Mungu. Yapo mambo mengi Mungu ameyatenda na kutuepusha naye. Tunajua kabisa kwamba kama si Bwana aliyetutetea na kutupigania siku zote, kama sio Bwana aliyetupa uhai na afya njema, kama sio Bwana aliyetulinda toka siku ya Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa na kuendelea, kama si Bwana, mimi na wewe tuseme leo, kama si Bwana aliyetushindia katika ajali zote mabarabarani, kama sio Bwana aliyetuepusha na magonjwa mbalimbali na uvamizi mbalimbali, kama sio yeye aliyetusaidia katika udhaifu wetu, hata mahali ambapo adui angetaka kutuangamiza akashindwa. Adui alishindwa. Aliponyanyua silaha, adui alishusha silaha zake, kwa maana Bwana alisimama kama Bwana wa vita. Kama si Mungu aliyekuwa upande wetu, anayetutetea na kutupigania, anayetulinda na kutuhifadhi, kama si yeye aliyekuwa upande wetu, mimi na wewe tuseme leo, Amekuwa mwema, amekuwa mwaminifu, ametupigania, ametushindia. Katika udhaifu wetu akatutia nguvu. Mahali ambapo tutakiwa tuaibike, Bwana ameziondoa aibu zetu. Bwana ameyaondoa, ameyang'oa makanyo ya simba. Bwana ametutoa katika uharibifu tukiwa salama. Hakuna uharibifu uliotuona wala hakuna uharibifu uliotusogelea, kwa maana Bwana ametupigania, Bwana ametushindia. Tunayo sababu ya kwenda mbele za Mungu na kumshukuru Bwana. Lakini pia yapo mambo ambayo tuliyatarajia. Yamkini kuna mambo mengi tu ambayo uliyatarajia lakini hayajaonekana, hayajakufikia bado. Tunayo sababu ya kwenda mbele za Bwana na kusema asante. Biblia inaeleza shukuruni katika kila jambo, shukuruni kwa kila jambo, kwa maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwetu. Maana gani? Yapo mambo tunayoyaona yamechelewa, yamekawia, hayajatokea, lakini kumbe katikati yake mkono wa Bwana umetuokoa. Kuna mambo tunayoona kwamba hayajatokea, katikati yake upo wema wa Bwana. Kuna mtu mmoja alifukuzwa kazi. Alipofukuzwa kazi akaja akalia sana na akaniambia, mchungaji, tuombe. Na kipindi natamani kuomba, ndani yangu humo nikawa nasikia kushukuru. Nikamwambia tushukuru tu, tushukuru tu. Ilikuwa ni ngumu sana, na najua alikuwa ananisikiliza lakini alikuwa hanielewi. Tunashukuru vipi we mchungaji? Unaelewa ya kwamba nimefukuzwa kazi? Unaelewa kwamba mimi na watoto wangu tulikuwa tunategemea hiyo kazi kwamba itupe kula, mimi na mke wangu pia, wote kama familia. Unanielewa mchungaji? Lakini ndani yangu nasikia tushukuru, tushukuru, tushukuru. Alikaa muda mchache tu, sikumbuki ni kwa muda gani, lakini alikaa muda mchache tu akapata kazi nzuri sana, ambayo nikamuuliza, je, hiyo kazi mshahara wake usinitajie, lakini niambie unafanana na ule mshahara wa kule? Akaambia, baba, ni mashariki na magharibi, ni mbali sana. Nikamwambia, uko juu ama uko chini? Akasema sina la kuongea, Bwana amenitendea. Maana yake nini? Kuna mambo yalikuwa yanaonekana kwake yeye ni mabaya, kama vile ambavyo wewe yamkini kuna jambo baya unaona kama ni baya, unaona kama umetendewa hiana, umeona kama vile kuna mtu hajakufanyia haki, lakini Bwana anakupeleka mahali pazuri sana. Ndio maana maandiko yanataka tusiache kumshukuru Bwana. Tumshukuru Bwana kwa kila jambo, kwa kila jambo. Kuna mtu mmoja pia ilitokea ishu kama hiyo, ni ndugu yangu kabisa wa damu, akafanyiwa hiana kubwa sana, fanyiwa uharibifu mkubwa sana. Ndugu mmoja akawa anamsumbua kweli kweli kwenye mahali hapo alipokuwa akifanyia kazi, akawa anatusimulia. Sasa sisi kama wanafamilia kuna hali ya kuumia, lakini nikawa namwambia, nikamwambia sikutii moyo, lakini Bwana kanionyesha kabisa ya kwamba anakupeleka mahali pazuri, utakuja kumshukuru siku moja. Akawa anasema tu amina, amina, amina. Ile amina kusema mchungaji amina, amina, kwa sababu na yeye anakuwa ananitia moyo, lakini hakunielewa kwa kipindi hicho. Kapita muda fulani akaona mambo yamekuwa magumu, akaacha hiyo kazi, akasema acha nikae mtaani. Watu wote aliokuwa akifanya nao kazi wao kwenye ile ofisi wakaenda wakaanza kusema hapana, sisi kama mtu fulani ameondoka hatutakuwa radhi kuendelea kufanya na nyinyi, tutaenda kufanya naye yeye. Wakamshawishi, akaenda kuanzisha kitu kingine kinachofanana kile. Mpaka leo maisha yake yanaendelea the best, maisha yake mazuri kuliko hata alivyokuwa kule. Maana yake nini? Siku moja nikamkumbusha, nikamwambia una la kusema? Akaambia sina la kusema, ninamshukuru tu Bwana. Nataka nikwambie kitu kimoja, unao nafasi ya kumshukuru Mungu hata kwa jambo ambalo unaona kama halijakaa sawa. Mshukuru Bwana, mshukuru Mungu tu. Bwana ataenda kukuonyesha kwamba alikuwa anakutazama kwa wema na wala si kwa ubaya. Tunataka twende mbele za Bwana tukamshukuru Mungu wetu siku ya leo, na tutaenda mbele zake na sadaka za shukrani kama ilivyoandikwa kwamba wataonekana watu waliozibeba sadaka za kumshukuru Bwana. Nasi tutaenda tutamwambia Bwana asante. Tunamshukuru Mungu na kumwambia Bwana asante.
Shukuru kwa kila jambo. Kuna miujiza mingine itafunguka unapoenda kumshukuru Bwana. Kumbuka hata Yesu alivyoongeza ile mikate ilikuwa ni ibada ya shukrani. Aliachilia neno la shukrani, na alipoachilia neno la shukrani, Bwana akaachilia utele. Kwa bado unao nafasi ya kumwambia Bwana asante. Hata kwa mapito unayopitia, sema Bwana Yesu asante. Utashangaa Mungu atakavyofufua vilivyokufa ndani yako kwa sadaka yako ya kinywa chako, ya moyo wako na fedha yako, kumwambia Bwana Yesu asante. Kuna mambo makubwa yanaenda kufufuka kwako. Nataka tuende mbele za Bwana kwa dakika chache. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, tunakushukuru sana. Asante Mungu wetu kwa vile ambavyo umekuwa pamoja nasi kwa wiki nzima. Tumeona mkono wako wa rehema na neema. Tumeona Bwana ukitupa neema na rehema. Tumekuona ukitupigania Mungu uliye hai. Adui alipokuja kutaka kutuangamiza, adui alipotaka kuja kutaka kutufedhehesha, msaada wetu ulitoka kwako, ukatushindia Jehova. Tumeona wiki nzima ukitulinda, ukitupigania, ukitutetea, ukitufaidisha katika mambo mengi, mengi sana. Tumeona ukituondolea aibu zetu. Tumeona ukitushindia Bwana. Tunayo sababu ya kuja mbele zako na kusema asante. Asante kwa mambo yote uliyoyatenda. Asante hata kwa yale ambayo bado hujayatenda. Tunajua ni kwa wakati ulioamriwa yataenda kutendeka. Mungu uliye hai, asante kwa maana ndani yetu mioyo yetu inabubujika shukrani. Tumezibeba na sadaka zetu za shukrani. Baba, uzipokee, uzitakabali, ziwe manukato katika kiti chako cha enzi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Sifa na heshima vyote ni vyako katika jina la Yesu. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Basi utashika sadaka yako ya shukrani kwa Mungu, utaenda kuiachilia katika lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0 au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 na au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.